Alafu nikamwambia na pia unaweza ongezea video za Kiswahili. Watu wengi sana wanataka kujifunza Kiswahili. Sasa hapo nilikuwa nataka kujua atasema nini. Akaanza kusema, naweza ongezea video za Kiswahili, lakini Connie, acha nikuambie, mimi sioni kama napendelea kutoa video niweke kwenye mtandao wa YouTube ili watu waone, lakini hata wewe venye nilikuja kwenyu siku moja, tulikuwa na sherehe fulani. Ilikuwa siku ya kuzaliwa ya wapwa wangu, nieces and nephew. Sasa tulikuwa tunasherehekea siku ya kuzaliwa, their birthday. Akaniambia hata mimi siku moja venye nilikuja huko kwenyu, ai, nilisikia hicho Kiswahili mnaongea, hapana, hatukitumii huku. Sasa wewe ukianza kufunza watu Kiswahili, watu watapenda sana kusikia Kiswahili kutoka kwako kwa sababu unaongea Kiswahili kizuri. We nisikie tu, we nisikie, mimi naongea Kiswahili kinakaaje? Ai, nikamwambia, he, wazo lako linakaa vizuri lakini mimi hata sijui nikianza, nitatoa wapi kamera? Nitaanzaje, nitafanya nini? Hivyo venye watu wanatengeneza vitu kwenye YouTube, wanaweka picha nzuri nzuri, wanafanya vitu gani, sijui hata wanatoaje mawazo, wanatoa wapi, wanafanya nini? Akaniambia, wewe nenda ujaribu. Kwa sababu naona we Kiswahili chako kisawa, kiko sawa sana. Wewe nenda ujaribu uone. Mnamo Januari ilipofika Krismasi tarehe 25, nilikuwa nafikiria kuhusu kutengeneza video sana, nilikuwa nafikiria sana. Lakini bado nilikuwa na huo uoga. Sasa tarehe 25 tukasherekea, tukakuwa na sherehe, bado nafikiria. Lakini tarehe 27 ilipofika, nikajiambia mimi nitaanza kutengeneza video liwe liwalo. Nitatengenezea watu video kwa sababu nataka watu wajifunze, na watu wakijifunza pia mimi najua nitajifunza humo humo ndani. Sasa mimi nikasema siku ya kwanza ya mwaka wa 2020, 2020, nitaweka video yangu ya kwanza. Ilipofika tarehe 1 pia tukaenda sherehe, tukafanya sherehe na familia ya tarehe 1. Ai, nikasema wacha nipatie familia muda wao, nisianze kusema eti sijui nataka kutengeneza video, sijui nini, hapana. Sasa nikaenda hiyo sherehe. Siku ya pili nikaambia kakangu, sikuwa na simu nzuri, simu yangu haikuwa inaweza kuchukua picha au video. Nilikuwa na simu, hata sitawaelezea, wacha tu niseme sikuwa na simu nzuri. Sasa kaka yangu akachukua simu yake, tukaenda mbele ya nyumba yetu. Hata ukiangalia hiyo video ndo hii hapa. Ukiangalia utaona tulikuwa tu mbele ya nyumba yetu, kuna mlango mwingine hapa, mwingine hapa. Tulikuwa mbele ya nyumba yetu. Sasa kakaangu akaniuliza, unataka kusema nini? Mimi nikamwambia mimi nataka tu kusema vitu vyenye nitakuwa nawapatia katika Swahili Kingdom, ndio waweze kujiunga, waweze kuona. Kakangu akasema sawa, wacha nikuambie. Hiyo siku nilishikwa na kigugumizi. Kwa sababu sikuwa nimewahi ongea mbele ya kamera hata siku moja. Sikuwa nimewahi. Sasa hiyo ilikuwa siku yangu ya kwanza. Sasa hiyo siku nilikuwa naenda, hello everyone, welcome to Swahili Kingdom. Alafu nilikuwa namaliza nawaambia, remember experts were once beginners. Ndio, najua huo ndio mwito wangu, experts were once beginners. Najua mtu ambaye anajua zaidi aliwahi kuwa mwanzo. Sasa kama unataka kujua zaidi, anza sasa hivi. Sasa nilikuwa na kigugumizi, lakini kakangu akanichukua video nini nini, nilikuwa na kigugumizi, nilikuwa na haya, hata sikuwa nataka kuongea, lakini ilibidi niongee kwa sababu nilikuwa nishasema inafaa niweke video. Sasa ilibidi niongee. Alafu baada ya hapo, hiyo video ilikuwa na sauti hizo za nje, sauti zilikuwa zinaharibu hiyo video. Nikasema sasa nitafanyaje hii video kwa sababu hizi sauti hazipaswi, watu hawapaswi kusikia kelele wakisikiliza video yangu. Sasa mimi nikasema nitatoa hii sauti alafu niweke sauti nikiwa ndani ya nyumba, huko ndio kuna utulivu.
Nikatoa sauti, nikaanza kuweka sauti. Kuweka sauti, sauti haiendani na matendo ninayosema. Sasa kama mahali pengine nikisema subscribe here, hiyo huo mwili unaenda hivi, hauendi sawa na venye nataka. Nikajaribu, nikajaribu, nikajaribu mpaka nikafika mwisho wangu. Nikasema tu liwe liwalo, acha ikue tu hivyo venye iko. Sasa mimi nikaenda baada ya kutengeneza hiyo video, asubuhi moja nikaamka mimi huamka saa 9 asubuhi. Nikaamka saa 9 asubuhi, nikafanya kazi zangu. Saa 11 ilipofika asubuhi, nikaanza kuweka video yangu mtandaoni kwenye YouTube. Nilikuwa nishatengeneza hiyo channel, nishaweka nini na nini, nishaweka picha, lakini nilikuwa na uoga. Sasa nikaweka video yangu. Baada ya hapo, lisali moja lilipopita nikaenda kuangalia, huu ni nani ameniangalia, natetemeka tu nashtuka. Alafu rafiki yangu mmoja alikuwa ananifunza Tagalog, anaitwa Phoebe, akaniambia, "Wa, video yako ni nzuri, lakini sauti yako haiambatani na matendo yako." Na nilikuwa najua tu sauti yangu haikuwa inaambatana na matendo yangu. Sasa nikamwambia, nimeona, lakini video ijayo nitajaribu zaidi. Video ijayo nitajaribu zaidi. Sasa baada ya hapo nikaanza kujiuliza, sasa leo nimeweka video ikiwa na picha. Na sidhani kama nitakuwa nikimwambia kakangu kila siku, twende uchukue video, twende uchukue video, kwa sababu pia yeye ana kazi zingine za kufanya. Mimi napaswa kujua venye nitakuwa nafanya. Na simu yangu haikuwa inaweza kuchukua picha. Nikajaribu kufikiria, nikafikiria, naomba Mungu, nafanya kila kitu. Wazo likanijia, likaniambia watu wengi sana wanafanya video za YouTube na hawaweki picha zao. Watu wengine wanatumia maandishi. So mimi nikajiambia hata wewe tumia maandishi na uweke vitu ambavyo ni vizuri ambavyo watu wangependa kusoma. Kuanzia hapo nikaanza kuweka maandishi. Na nikaendelea, nikaendelea, nikaendelea mpaka nilipopata pesa kidogo, nikanunua simu ili niweze kutoa video, nianze kuonyesha watu uso wangu, nianze kuwaonyesha kwa kupitia maneno na kupitia matendo vile ambavyo wanafaa kufanya. Na hivyo ndo Swahili Kingdom iliweza kuzaliwa. Na natumai nitaendelea kuwasaidia watu waendelee kusoma Kiswahili, kwa sababu pia mimi nasoma lugha zingine na najua si rahisi kupata nakala yoyote kwenye mtandao ambayo utakuwa ukiifuatilia kila siku ama kila mara ikitoa vitu nadhifu na vitu ambavyo ungependa kusoma. Sasa mimi nataka kukua huyo mtu ambaye nitatoa vitu nadhifu, vitu vizuri ambavyo mtu anaweza fuata kila siku na aweze kusoma Kiswahili siku kwa siku. Si kuja kusoma leo afu anashindwa kesho atasoma nini au kesho atasomaje. Sasa ukifuata hii chaneli yangu ya Swahili Kingdom, utajua ukisoma leo kesho utasoma nini. Huo ndo mwisho wa hadithi yangu. Nimewaambia venye Swahili Kingdom ilizaliwa. Ukitaka kujua video ambayo itakuja tena, nenda kwenye description hapo chini ubonyeze hiyo link inayosema sign up for a free PDF ili niweze kukutumia hizo email na uweze kuona, kwa sababu kwenye hizo email huwa nasema kitu ambacho tutafanya. Sasa ukitumiwa email utaona baada ya hii ni nini kitakuja tena. Ni hayo tu, na mpaka siku nyingine tuonane. Kwa heri.